Hapa niko na baba moja ambaye atatueleza story mbili tatu. Jambo baba.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Alfayeri.
Unaishi sehemu gani?
Naishi hapa Kivivira.
Baba, ungetueleza kidogo kutokana na mpunga sasa ina kuwaka inaota namna gani na ili ifikie kwa sehemu hii?
Tunagipanda bokisha naota, tunapanda sasa, tunapalilia njo kuvuna.
Na wakati munaipanda inakuwa inamaliza muda wa miezi ngapi ili ipate kuwa?
Kupanda miezi 6.
Yaani wakati mnaipanda ndani ya udongo inafanya miezi 6, alafu hapo ndio mnaivuna.
Tunaivuna.
Sasa na wakati mnaivuna vile mnafika hapo hapo mnaanza kuiuzisha au mnakuwa mnaipitisha sehemu fulani juu mwanze kuiuzisha?
Kuzisha mpaka tuanike bo ikauke, tunatwangisha.
Yaani mnakuwa kwanza mnaianika jua na inaipiga alafu ikikauka ndio mnaanza kuiuzisha. Sasa na wakati mnaanza kuiuzisha sijui mnakuwa mnaiuzisha na namna gani? Je, mnaiuzisha kuvigozi, ku kilo au namna gani?
Kukilo.
Kama vile kilo 25 mnauzisha franga gani?
Binatokea gisi faranga ziko gisi viko vitafatana.
Na pia hii mpunga ambayo mnakuwaka mnalima inakuwaka tofauti au yote inakuwaka tu ni namna moja?
Ziko mbalimbali mpunga.
Sasa baba, wakati unafanya hii kazi, je, inakutoshelea wewe na familia yako?
Kidogo kubahati uvune ya kutosha kuzama inatusaidia juu ya magonjwa, ndio maana sasa tunaifanya namna tunailima.
Na ushakuwa na miaka ngapi huko unafanya hii kazi ya kilimo ya mpunga?
Siweze kuhesabu, iko miaka mingi sana.
Sasa baba, kisi unasema sijui unakuwa na hofu fulani juu ya hii kazi au tu unapendelea kuiendeleza?
Ni kuendelea.
Na kwa wale ambao wengine hawajawahi kufanya hii kazi au hawana nia ya kufanya hii kazi, sijui unaweza kuwashauria nini nao ili wapate kujiunga na nyinyi?
Kubashauria juu tusaidiane kulima juu kama ni batoto tunaweza kusaidiana tulime tupate vyenye vitatulisha.
Sasa kwa wale wengine wenye hawafanyaki hii kazi, sijui nao unawashauri nini kutokana na hii kazi?
Kila mtu ako na ingine kazi. Kila mtu ako na yake kazi. Nasikia?
Sawa baba, nashukuru.
Jambo.
Naitwa nani? Unaishi sehemu gani?
Hapo Kimbangu.
Mama, ninavyokuona hapa unatulia kwenye mpunga, kwanza ungetufasiria kutokana na kazi ya mpunga.
Wafasiria namna gani?
Unapaswa unatuambia gisi mnalimaka hii mpunga mpaka inafikia kwa hii hatua na mnakuwaka mnaendeleza aje ili ipate kuwalisha.
Banalimaka kisha kumaliza kulima, banalima turu ya pili kupitisha, kisha kumaliza kulima banaanza kupanda, kisha kumaliza kupanda banaanza palilia, kisha kumaliza kupalilia banapulizia dawa, kumaliza kupulizia dawa banachunga ndege, kumaliza kuchunga ndege banavuna.
Sasa mama, wakati mnalima au mnapanda hii mpunga inakuwa inafanya miezi ngapi ili ipate kukomaa?
Miezi 3.
Yaani baada ya miezi 3 mnavuna.
Ndiyo.
Sasa wakati mnavuna mnakuwa mnaipeleka wapi ili mpate kuitumia?
Tunatoaka kushamba tunaleta kumule, kumule tunaanika, kisha kuanika inakauka, tunasagisha, tunatafuta wa kuuza.
Sasa mama, tangia uanze hii kazi ya mpunga na je, unaona inakuwa na kusaidia kumiliki hitaji za familia?
Tena sana, na nilipia watoto masomo na mimi nakula mzuri. Kama nitauza vyote vinapoendelea, mimi nauza.
Sijui uko na mume?
Niko naye.
Na mume wako anakuwaka na kushauria au anakuwaka na kuhimiza uendeleshe tu hii kazi?
Ndiyo.
Mama, na tangia uanze hii kazi magumu gani ambayo ulishakawahi kupata?
Hakuna magumu nishapata juu ya hii mpunga.
Yaani kwako inaendelea vizuri kabisa.
Tena sana.
Sasa mama, na kwa wale ambao unajikuta ya kwamba watu wengi huwa kwa wanajihusisha na makazi kama nayo, unaweza kueleza nini?
Naweza kuambia baendelee na hii kazi ya kilimo ya mpunga, inaleta vya mingi sana vyenyewe wewe haukuwa najua.
Kubale wengine hawajawahi hata kufanya hii kazi, sijui unaweza kuwaambia nini nao?
Bakuye bajiunge na sie, tukuwa naendelea kilimo chetu.
Na pia nini ambayo mnaweza ambia serikali juu vitu kama na hivi inabidi serikali nayo ichangie ili pate kusonga mbele? Unaweza ambia nini serikali?
Inaweza kutusaidia tu dawa juu hii kukomala yake mpaka tutie dawa ndio tapata mmea mzuri.
Na je, watoto wako pia unawahimiza ili nao wapate kufanya hii kazi?
Hiyo ni kweli.
Watoto wako nao wanakuwa wanafanya hii kazi?
Ndiyo.
Mume wako pia?
Ndiyo.
Nashukuru mama.